Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vimekuwa hewani kwa muda wa miaka 12 sasa, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Texas, na siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa yote, na basi bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana leo hii akizungumza live tuko pale Dallas, Texas kwa kukaribisha kile kipindi, na nachukua nafasi hii basi kukaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati, ikiwa ni tarehe ya mwanzo kabisa ya mwezi wa Agosti kwa huku tulioko Marekani ni tarehe 2 alfajiri kwa nyumbani East Africa, katika kipindi kipya kabisa kwa siku ya leo, na nafurahi kwamba wote tumeweza kuingia kwa wakati. Somo letu ama title inaitwa Uaminifu wa Mungu katika Madhaifu yetu. Uaminifu wa Mungu katika Madhaifu yetu. Mfundishaji atakuwa amesimama na Genesis, kitabu cha Mwanzo kile 16 1 mpaka 13, na of course atasoma mistari mingi tu baada ya hapo, kwa hivyo tuwe pamoja naye. Na kama kweli basi kipindi kwa hivi sasa, kipindi wote tuko katika mute. Utakapofika wakati tafadhali kumbuka ku forward kwanza, niseme invite ya wengi kwa wengine wote ambao hawajaingia katika kipindi kwa hivi sasa tuweze kuingia katika kipindi, lakini tutakapofika muda wa maswali na majibu dakika kama 40 zijazo kuanzia hivi sasa tutapata nafasi kuingia katika kipindi hicho katika utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Naam, ukiangalia katika flyer kama ni mwana mmoja unasema huyu namjua, Reverend Dr. Zakayo Nzogere, na upo sawa katika hicho. Lakini kitu ambacho labda inawezekana usio unakijua ni kwamba hiki ni kipindi cha kwanza kabisa kwa upande wake kufundisha katika ministry hii ya Bible Study. Amefundisha mara nyingi katika kanisa, amefundisha vile vile katika chuo chetu, amefundisha katika ministry nyingine kama outreach ministry kwa mfano, lakini ilikuwa wakati Bwana hujafika kwa yeye kuja kuweza kutufundisha katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba wakati huu umefika. Now, nani ni Dr. Nzogere? Tunasema doctor kwa sababu huyu mtu ni filosofia. Ni filosofia kwa ana PhD na nitazungumza baadaye kuhusu hicho, lakini vile vile ni mchungaji na amekuwa mchungaji kwa kama miaka 17, wengi mlikuwa mjui, kama miaka 17, na alianza huduma yake kule Mwanza, Tanzania, katika church ambayo alilipanda mwenyewe inaitwa Mwanza International Community Church, MICC, liko pale Mwanza. Na katika huduma hizo basi hakuishia katika kanisa lake tu, alishiriki kuweza kuplant kanisa mengi mengi tu katika kipindi kingine cha kama miaka 10 kutoka pale, na mojawapo kati ya mazao bora ambayo kwa kweli bado anayakumbuka ni ile kanisa inaitwa New Vine Church, NVC, kwa watu wa maeneo ya Mwanza, lile kanisa la mchungaji Kiara, anaitwa mchungaji Goodluck Kiara, ambalo liko pale Buhongwa, Mwanza. Pamoja na shughuli hizo za kufungua makanisa, vile vile yeye na mke wake wana shelter kule Mwanza inaitwa Christ Daughters Foundation, CDF, iko pale Nyakato Mwanza, na wamekuwa nayo tangu mwaka 2007. Na usikie hili, hii ni shelter kama nilivyosema, Christ Daughters Foundation CDF ni shelter ambayo inawahudumia wasichana wakati ya miaka 11 mpaka 20, wale ambao walikumbwa na madhahama ya dunia, labda walipata early pregnancy, labda wakamaliza shule, wengine wakawa dada poa mtaani na kadhalika. Wale katika miaka yote hii wamekuwa wakiwahudumia tangu 2007. Ni kitu kikubwa sana. Profesa Nzogere amekuwa profesa katika vyuo vingi kwa kweli, ukianzia pale Mwanza, Dar es Salaam Tanzania, na nje ya Tanzania. Ameshafundisha Nairobi, kafundisha Kampala Uganda, kafundisha Canada, amefundisha South Korea, na hivi sasa ni profesa hapa Marekani katika chuo chetu kile cha Umoja International Bible College. Ukiwa profesa, mojawapo kati ya sifa hizi unazokuwa nazo ni uandishi wa vitabu. Ameshachapa vitabu 5 na hivi sasa yupo katika hatua za mwisho ya kumalizia kitabu kingine, na vile vile ni mwandishi wa makala mengi sana. Pamoja na yote, kitu ambacho kinampa nguvu zaidi na anachopendea kufanya ni kile ambacho tunaita pastoral teaching. Hiyo ndio primary calling yake na amekuwa anafanya kwa muda mrefu. Now, twende katika suala la elimu. Kwenye sehemu ya elimu amekuwa ni Mtu ambaye naenda kumuita dabodabo baada ya kuongea naye. Kwa maana gani? Ana degree mbili za bachelor's degree, ya kwanza ikiwa ni Mass Communication and Journalism, alichukua kipindi hicho kule Kampala, Uganda. And then aka cross over akaingia Kenya, akachukua degree ya pili, lakini ya kwanza kwa maana ya bachelor also, and hence double double, ambayo ilikuwa ni ya Bible na Theology. Na kutoka pale akaenda South Korea akapata master's degree ya Divinity in International Cultural Studies, and then sasa akaja pale ambapo tunamuita professor, akapata PhD yake pale Singapore ya organizational leadership pale Singapore. Na kwa sababu anapenda kusoma zaidi, sasa hivi yuko katika hatua nyingine tena za kufanya PhD nyingine ambayo ameshaianza huku kwa Marekani, constitution yake ikiwa ni systematic theology. Kwa hiyo itakuwa ni PhD yake ya pili. Kifamilia ni mwanafamilia, ameoa kwa miaka kama 24 iliyopita. Yuko na binti moja ya Kichaga anaitwa Caro, na out of them wamebahatika kupata watoto wawili, Belinda na Brenda. Kwa hivyo huko ndipo alipo, na kwa siku ya leo basi yupo katika capacity nyingine kabisa ya kutufundisha kuhusu uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Kwa mara ya kwanza naomba nikukaribishe Dr. Nzogere katika kipindi chako hii cha Bible Study ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili. Tunashukuru Mungu kwamba ameweza kukuandaa na tunakuona upo online. Karibu kukutana na wana Umoja ambao wako ndani na nje ya Marekani, wanakusikiliza hivi sasa katika line yetu hii ya Bible Study. Nitakukaribisha, utaanza kufungua kipindi kwa sala, and then utaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo hili la uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu. Karibu sana. Nafikiri upo.
Asante sana kwa ukaribisho na introduction ndefu.
Amen.
Nashukuru sana. Yeah, Mungu awabariki. Wapendwa wote mlioko humu, Mungu awabariki. Dada Prisca Mungai, Mungu akubariki pia. So this moment naomba tuombe, alafu tutaingia moja kwa moja kwenye maandiko yetu.
Amen.
Mtakatifu Mungu wa rehema, nakushukuru kwa muda huu ambao umetupa kuweza kujifunza neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Kwa hivyo siku hii ya leo Bwana, wengine hapa ni jioni, wengine ni asubuhi, wengine ni usiku, popote pale watu wako walipo, naomba ukaseme na moyo wa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Yeah, tutakwenda kusoma, amina, tutakwenda kusoma Mwanzo sura nzima ile ya 16.
Amen.
Mwanzo sura ya 16 ina mistari 16, lakini naweza nikaishia ule wa 13, ila purpose yangu ni kusoma yote. Kwa hivyo kama una Biblia yako, naomba tufungue Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Ndaenda kusoma kwenye tafsiri ya Revised Standard Version, okay, ya Kiswahili. Nasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, kwa kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae, sasa mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Abraham ama Abram, hapa alikuwa bado hajabadilishwa jina. Abram akaisikiliza sauti ya Sarai. Kwa hiyo baada ya Abram kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanaani, Sarai mkewe Abram alimtoa Hajiri Misri mjakazi wake, akampa Abram mumewe kama mke. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bi mkubwa alikuwa duni machoni pake, yaani Sara akaanza kuwa ananyanyasika sasa. Mstari wa 5, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake, yaani Hajiri akakimbia. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, ninamkimbia bi mkubwa wangu Sarai.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bi mkubwa wako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakapokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. 12 Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utapigana na watu wote, na mkono wa kila mtu utapigana naye, na ataishi kwa ugomvi na jamaa yake yote. 13 Akampa jina Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, kweli nimemwona Mungu na nikaendelea kuishi baada ya kumwona. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-lahai-roi. Tazama, kiko katika Kadeshi na Beredi. Mstari wa 15, Hajiri akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmael, yule mwanaye ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abraham Ishmael. Sasa kichwa cha somo kinasema uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu, katika kushindwa kwetu. God's faithfulness in our failures. Mungu yeye anabaki kuwa mwaminifu. Story ya Abraham ni story ambayo iko very interesting. Ni story ambayo inaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Ndipo Abraham anatajwa kwa mara ya kwanza. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anamtokea Abraham, anamwambia ondoka katika nyumba na nchi ya baba yako, uende mahali ambapo nitakuonyesha. Na kipindi hicho wakati Mungu anamtokea Abraham, Abrahamu alikuwa ana miaka 75 na Sara alikuwa na miaka 65, walikuwa wanapishana miaka 10. Kwa hivyo Mungu anawatokea, anawaambia ondokeni, anamwambia Ibrahim, ondoka hapo ulipo uende kwenye nchi nitakayokuonyesha. Yaani hiyo ni nchi ya Kanani, nchi ya ahadi. Kwa hivyo anamwambia nenda, nitakuonyesha mahali ambapo unatakiwa kwenda. Abraham anatii sauti ya Mungu, anakusanya familia yake, wanaanza safari. Sasa tunapofika sura ya 16, wameshafika Kanani, nchi ya ahadi. Wamefika nchi ya ahadi na sasa wameshakaa pale miaka 10. Kwa hivyo Mungu amewaita na akawapa ahadi wakiwa na miaka 75 kwa 65. Hapa tunaposoma sura ya 16, Abraham ana miaka 75, Sarai ana miaka 75. Miaka 10 imepita na wapo nchi ya ahadi, lakini bado hawajapokea ahadi. Wapo mahali sahihi, lakini bado hawajapokea kitu sahihi. Je, umeshawahi kuwa mahali unahisi uko mahali sahihi, lakini yanayoendelea unaona kama sio sahihi? Kuna wengine ulikuwa unatamani labda upate kazi, umepata kazi, uko kwenye ofisi, ni ofisi, sio dream job, ni kazi ulikuwa unataka, lakini ni kama vitu haviendi ama kile ulichotegemea hukioni. Wengine wako kwenye mahusiano, ulikuwa unatamani Mungu akupe mahusiano, umefika umeingia kwenye mahusiano, uko nchi ya ahadi, lakini huoni ile ahadi ambayo Mungu alikuahidi. Ndivyo inawatokea hapa kwa Sara na Abraham. Miaka 10 wamefika mahali ambapo Mungu alisema nitawazidisha uzao wenu utakuwa mwingi. Miaka 10 inapita, inafika mahali wamechoka. Sasa mstari ule wa kwanza nitaenda kufanya exposition pale. Sara anaongea na mmewe. Kwa hivyo kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, Sara ni kama amechoka. Anamwambia mme wake kwamba sasa kwa sababu Mungu amelifunga tumbo langu, huyo huyo Mungu ambaye alikuwa ameahidi. Sara anasema Mungu amefunga tumbo langu, siwezi kupata mtoto. Basi sasa mstari ule wa pili anasema Sarai akamwambia Abraham ya kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae, sasa mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Sasa nataka nifafanue huu mstari wa pili, maana kuna wengine huwa wanadhani hiki kitu kilitokea tu ghafla.
Hapana, hii ilikuwa ni mila na desturi za watu wa mashariki ya mbali. Ilikuwa binti anapoolewa, yani mnapokuja kuolewa, wanaleta mahari nyumbani, baba wa mtoto ama familia inamtoa yule binti anayeolewa, lakini wanampa na mjakazi. Kwa hivyo huu mjakazi anakuwa kama spare tire, anakuwa nitumie hilo neno, najua sio zuri, lakini anakuwa kama spare, kwamba ikitokea kwamba huyu binti aliyeolewa, kama itatokea kwa namna moja ama nyingine hatapata uzao, basi huyu mjakazi atakabidhiwa kwa mume na atazaa watoto kwa niaba ya yule mama, na hao watoto wanakuwa ni wa huyu mama aliyeolewa. Ndio maana Sara anasema, mimi nimeshindwa kupata watoto, lakini mchukue mjakazi wangu ili kupitia yeye labda Mungu, sikia hilo neno, anasema labda, perhaps, kupitia mjakazi wangu Mungu atanipa uzao. Kwa hivyo ilikuwa ni culture, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Na ukisoma kwenye Biblia utaona, lakini pia kwenye historia za watu wa mashariki ya mbali hiyo culture inaendelea. Kwa mfano, unaposoma Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 10 utaona Raheli na Lea walipoolewa, hawa wote walipewa wajakazi wa kukaa pamoja nao. Hata Raheli alipochelewa kupata uzao alimpa Yakobo mjakazi wake akamzalia watoto. Unaona, eh? Na vile vile Lea, kuna kipindi ambapo alikuwa yeye hazai, baada ya kuwa amefunga kuzaa akampa Yakobo mjakazi wake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mila na desturi. Kwa hivyo usije ukashangaa alichokuwa amekifanya Sara, hakikuwa kitu kigeni, ilikuwa ndiyo utamaduni na utaratibu wao by then. Sasa mstari ule wa tatu is very interesting. Mstari wa pili mwishoni pale anasema, mchukue mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sasa hii ndio changamoto kwetu watu wa Mungu. Unapofika kwenye eneo ambalo utamaduni wako na mila na desturi zinagongana na neno la Mungu, unatakiwa ushike kipi? Kumbuka kwenye Mwanzo 12 Mungu alikuwa ameshamwambia Abraham, nitakubariki na kwa kupitia wewe utatokea uzao. Kwa hivyo Mungu kusudi lake ilikuwa ni kutoa uzao kupitia huyu mama ambaye kwa hali ya kawaida alikuwa ni tasa. Kwa hivyo neno la Mungu na ahadi yake ilikuwa ni kwa Sarai, sio kwa mtu mwingine. Lakini kwa sababu wamekaa wamesubiri kwa muda, udhaifu unaingia, udhaifu wa kibinadamu ukaingia. Wanaanza kujiuliza, kama miaka 10 imepita na Mungu hajafanya, labda tunaweza tukatumia njia nyingine ya mila na desturi na taratibu zingine ili kufikia kile ambacho Mungu amekifanya. Wapendwa ndugu zangu, unapofika mahali ambapo mila inagongana na neno la Mungu ama utaratibu na mazoea yanapingana na neno la Mungu, ni afadhali kusimamia neno la Mungu. Sasa sio kwamba ni rahisi, ni kitu ambacho ni lazima kujidedicate, ni lazima tufanye maamuzi magumu. Kwa hivyo ndio maana unaona Abraham hapo Biblia inasema akasikiliza sauti ya Sarai badala ya kuisikiliza sauti ya Mungu iliyomtoa huko miaka 10 iliyopita na kumleta mahali sahihi hapo Kanaani. Ibrahim, sababu ya mazingira na pressure inayomzunguka na mkandamizo unaomzunguka wa mawazo, na kwamba nina mali hizi zote lakini sina uzao, inakuwaje? Na mama alikuwa anasumbuka, Sarai ilikuwa inamdisturb, ilikuwa inamtesa moyo wake. Kwa hivyo mama anapoleta hii hoja yake ambayo kitamaduni haina shida, Abraham hakuchukua muda wa kumuuliza Mungu. Ndugu zangu, haijalishi kuna vitu vya mazoea tumeamua kuvifanya, ni vizuri vinapokuwa na ukinzani fulani kwa neno la Mungu ama maagizo ambayo Mungu amekupa, ni afadhali kustop, kusimama na kumuuliza na kumsikiliza Mungu kwanza kabla ya kuwasikiliza wanadamu ama kutendea kazi hoja ya mwanadamu. Okay, sasa mstari wa 3, Abraham akamchukua Sarai, akamchukua Hajiri mjakazi wa Sarai. Na Biblia inasema hiyo ilikuwa ni miaka 10 imepita wakiwa nchi ya Kanaani. Wako nchi ya ahadi, lakini bado hawajapokea ahadi. Inawezekana na wewe upo nchi ya ahadi, upo kwenye neno la Mungu, upo mahali sahihi, lakini bado hujapokea kile ambacho Mungu amekuahidi. Usichoke, endelea kusimama mpaka Mungu atafanya kwa muda wake. Sasa mstari wa 4 na kuendelea, Biblia inatuambia kwamba Hajiri akapata ujauzito. Sasa hapa ni kiini cha somo letu kwamba Hajiri ambaye ni mtumwa, tena alikuwa ni Misri, okay? Ni mtumwa, yuko pale, akapewa nafasi ambayo alikuwa hajawahi kuiwaza. Hajiri akapewa nafasi kwa sababu Sara alikuwa na watumishi wengi, kwa maana ile ilikuwa ni familia ya kitajiri. Kwa hivyo kulikuwa kuna mabinti wengi, wanawake wengi kwenye familia ya Abraham. Lakini Sarai akamchagua Hajiri. Sasa hatujui alimchagua kwa vigezo gani. Inawezekana Hajiri alikuwa anaonekana ni mnyenyekevu, ni mchapakazi, ama alikuwa na vigezo fulani, kwa sababu kupewa nafasi hiyo ya heshima, kumbuka Abraham ni mtu mkubwa, kupewa hiyo nafasi kuna vigezo ambavyo Sarai aliviangalia, na akawa amemwamini huyu binti kumpa nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine asingeipata kirahisi. Hajiri akapewa, Sarai akafungua nyumba yake na kitanda chake akampa huyu binti anaitwa Hajiri. Hajiri akakaa na Abraham, na Biblia inasema alipogundua kwamba amepata ujauzito akaanza kumdharau mama yake, akaanza kumdharau bi mkubwa, yani mama mwenye nyumba. Na hii mara nyingine huwa inatutokea kwamba mtu amekusaidia, ulikuwa desperate, ulikuwa hujui njia, ulikuwa hujui utatokea wapi. Mtu anakusaidia, anafungua nyumba yake, ama anakupa mtaji, ama anakupa connection, anakupa pa kukaa, anakuunganisha na watu, ama anakutafutia kazi, alafu maisha yanaanza kubadilika, unaanza kumgeuka mtu aliyekufungulia mlango. Hiki ndicho kilichotokea hapa kwa huyu binti. Binti ambaye alikuwa anaonekana ni mnyenyekevu, binti ambaye alikuwa anaonekana ni mwenye heshima, kumbe ndani yake kulikuwa kuna uasi. Na mara nyingine kuna mtu mmoja akasema, mara nyingine huwezi kujua kwamba mtu ni mnyenyekevu mpaka awe na nguvu, awe na mali, awe na nafasi, awe na vyanzo. Wengine tunakuwa na unyenyekevu pale ambapo hatuna sauti, lakini unapopewa sauti unaanza kunguruma kama simba, lakini kabla ya kuwa na sauti unakuwa na sauti tu ya panya. Mungu atusaidie. Huyu binti Hajiri alipogundua kwamba sasa mimi ni mjamzito, nimebeba mtoto wa huyu mzee Abraham, tajiri katika nchi ile, anamuona huyu mama hafai tena, anaanza kumdharau na kumkebehi kwa sababu huyu mama hana kile ambacho Hajiri anadhani anacho. Tunajifunza nini hapa ndugu zangu? Haijalishi umemzidi kiasi gani mtu aliyekusaidia, awe ni mzazi, ni mlezi, ni ndugu, kaka, ni rafiki, hata kama sasa hivi unadhani umemzidi, bado mpe heshima anayoistahili. Muheshimu yule ambaye Mungu alimtumia kukuonyesha njia ama kukufungulia mlango. Biblia inasema kiburi hutangulia maanguko, na kweli haya ndio maanguko yanaenda kutokea hapa. Sarai anamfuata Abraham, anamwambia hiki kilichotokea ninakulaumu wewe. Kwa nini Sarai anamlaumu Abraham? Kwa sababu kwa mtazamo wa Sarai anaona kana kwamba Abraham amekuwa mwepesi kwa huyu Hajiri na hamkatazi, kwa sababu inawezekana Sarai Anaona kwamba kuna vitu ambavyo Hajiri ananifanyia na labda Abrahamu anaona lakini hasemi. Na inawezekana Abraham alikuwa haoni hivyo vitu kwa sababu kwa asili wanawake they are super sensitive. Tunasema wanadamu tuna zile milango mitano ya fahamu, we understand that, lakini wanawake wana mlango wao wa sita wa fahamu ambao tunaita intuition iko juu zaidi ya wanawake, zaidi ya wanaume. Kwa hivyo wanawake Mungu amewapa kipawa, wanawake, mwanamke yeyote ile, Mungu amewapa kipawa cha kuyaona mambo kwa mbali hata kabla hayajatokea. Lakini wanaume inatuchukua sisi intuition ama hiyo hali ya sijui kwa Kiswahili tutahitaji intuition, kwamba iko chini kwa wanaume wote, lakini wanawake kwa hivyo inawezekana Sarai kwa kupitia intuition anaona kwamba Abraham hafanyi wajibu wake wa kumkataza huyu binti ambaye nimempa nafasi asinidhalilishe. Sasa nini kinatokea? Mama anamwambia Abrahamu, Abrahamu anamwambia mke wangu, huyu mtumishi wako bado yuko chini ya mamlaka yako. Hajiri anajiona yeye ni mke wa Ibrahim, lakini Ibrahim anamuona yeye huyu bado ni housemaid wa Sarai. Mara nyingine huwa tunajiona ni kitu fulani, kumbe ni tofauti na kile ambacho Mungu anatuona. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Haijalishi umeinuliwa mpaka wapi, usianze kujiona ni kitu ama unaanza kuwakanyaga watu vichwani, kumbe Mungu bado anakuangalia na kushangaa kwamba kama sio mkono wangu usingefika hapo ulipofika. Hajiri alijisahau kwamba ni neema ya Mungu imemfungulia mlango yeye kufika hapo alipofika, na ni kwa sababu ya kibali alichopewa na huyu mama ambaye sasa hivi anamdharau. Kwa hivyo sasa Hajiri akaanza kuteswa na Sarai, sio kwa sababu Sarai alikuwa mwanamke mbaya, lakini kwa sababu tabia mbaya ya Hajiri imemkorofisha huyu mama ambaye alikuwa ni mwema. Na unajua Sara anatajwa kati ya mashujaa wa imani kwenye Waebrania 11. Kwa hivyo hakuwa mama muovu, lakini ukorofi wa huyu Hajiri ukasababisha mama Sarai aliyekuwa mtu mwema aanze kutenda kwa ubaya. Mara nyingine ukorofi wetu, mara nyingine kiburi chetu kinaweza kikasababisha hata watu waliokuwa wema kwetu, waliokuwa wazuri, wakageuka na kutumia nguvu walionayo na connection walizonazo kutusuppress, kutukandamiza na kutunyenyekeza kwa nguvu. Kwa hivyo huyu mama akaanza kumtesa Hajiri, labda akaanza kumnyima chakula, labda akamuondoa kwenye rumu alikuwa analala, labda akampeleka kwenye kule mbuzi wanapolala na wewe utalala huko. Kwa hivyo mama akaanza kumuonyesha kwamba nataka ujue mimi hapa ni kwangu. Mateso yalipoongezeka, mstari ule wa 7 Biblia inatuambia yule mwanamke akakimbia, Hajiri akakimbia. Kumbuka ni mjamzito, akakimbia. Lakini tunaiona neema ya Mungu, uaminifu wa Mungu katika mapungufu yetu. Katika ule mstari wa 7 Biblia inasema Mungu, malaika wa Bwana akamkuta Hajiri jangwani. Anakimbia, yuko jangwani, malaika wa Bwana anamtokea kule. Hii ndio neema ya Mungu tuliye naye. Mara nyingine sababu ya kiburi chetu, sababu ya kujisahau, tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye matatizo. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu bado ni mwaminifu na mpango wake kwenye maisha yetu haubadiliki. Mungu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo Mungu anamfuatilia huyu Hajiri, anamkuta jangwani, alafu anamuuliza hili swali. Malaika wa Bwana anamuuliza Hajiri, anamwambia wewe Hajiri, mtumishi, mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Unakwenda wapi? Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Huyu mama anasema ninamkimbia mama yangu, namkimbia bosi wangu, nimeharibu huko, kwa hivyo ninakimbia. Kwa hivyo anajua tu alipotoka, lakini hajui anapoelekea. Sasa maisha yakifika mahali hapo ni kwamba kinachotokea sasa ni kwenda kuharibu maisha, kwa sababu huyu mama na ujauzito aliokuwa nao yuko jangwani, hajui anaelekea wapi, angeweza kuhatarisha maisha yake.
Na maisha ya mtoto. Kwa hivyo malaika anamuuliza, unatoka wapi na unakwenda wapi? Na jioni ya leo, rafiki yangu unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, Roho Mtakatifu anakuuliza hili swali, unatoka wapi? Unaelekea wapi? Kwenye haya maisha lazima ujibu haya maswali mawili. Lazima ujue umetoka wapi, Mungu amekutoa wapi, lakini unaelekea wapi? Na kama bado hauna mwelekeo, katika jina la Yesu, Mungu akusaidie upate mwelekeo wa maisha. Ujue angalau ninatakiwa kwenda mwelekeo huu. Sasa katika ule mstari wa 9, malaika wa Bwana anamwambia huyu binti Hajiri, stop running, acha kukimbia, rudi kwa mama yako Sarai, nenda ukanyenyekee chini ya mkono wake. Rudi kwa mama yako Sarai, nenda ukanyenyekee chini ya mkono wake. Sasa hapa kuna somo kubwa sana. Kwa nini Mungu angeweza kumsaidia Hajiri kule kule jangwani? Angeweza kumwambia okay fine, nenda kijiji kinachofuatia nitakusaidia huko mbele. Lakini kwa nini Mungu anataka amrudishe tena kwa yule mama Sarai ambaye katika muda huu Sarai alikuwa amemtendea vibaya sana? Kuna somo kubwa katika unyenyekevu. Unajua, kwa Mungu, Mungu anatuwazia mema. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Lakini mipango ya Mungu kwenye maisha yetu haitokei ghafla ama kwa bahati mbaya. Mungu lazima akuandae. Mungu ana madarasa na huwezi kuruka darasa. Lazima upitie kila darasa ili ufike kule Mungu anapotaka ufike. Ukiruka darasa lazima urudishwe nyuma darasani. Darasa mojawapo ni darasa la unyenyekevu. Ni kweli Mungu alikuwa bado ana mpango mzuri na huyu Hajiri, lakini Hajiri alikuwa amefeli kozi ya unyenyekevu. Pale alipoanza kuinuliwa kidogo, akaanza kuwa na kiburi, akaanza kuwa na dharau, akawa amefeli hiyo kozi. Sasa yuko anakimbia, anakimbia darasa. Mungu anamwambia okay, ninaweza nikakurusha, lakini lazima urudi kwenye darasa. Sijui mpendo, umeruka darasa gani? Sasa wewe unaweza ukajievaluate maisha yako binafsi na ukajiangalia kwenye kioo ukaona udhaifu wako ni upi. Basi mwambie Mungu akutengeneze, akurudishe kwenye darasa, kwenye hilo eneo lenye mapungufu unapojitazama. Sasa Roho Mtakatifu, malaika anamwambia rudi kwa mama yako Sarai, yule mama aliyokutesa. Inawezekana aliondoka bila kuaga, lakini bado anaambiwa rudi kanyenyekee. Kwa nini anatakiwa kurudi? Kwanza, kuna darasa la kujifunza la unyenyekevu. Jambo la pili, huyu binti Hajiri alikuwa amebeba kitu kikubwa ndani yake. Amebeba mtoto ambaye Mungu ana mpango na hicho kiumbe ndani yake. Okay? Lakini sababu ya ukorofi wa huyu mama anaweza akasababisha hiki kitu kikubwa ambacho amekibeba ndani yake kikafia jangwani, kikaharibika. Kwa hivyo ndio maana Mungu anamrejesha, anamwambia rudi kwa kiongozi wako, rudi kwa mama yako akakulee, bado unahitaji malezi. Ndugu zangu, rafiki zangu mnanisikiliza, inawezekana Mungu amekupa maono makubwa ndani yako. Inawezekana Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako, lakini je, eneo la unyenyekevu, eneo la kusikiliza viongozi wako, eneo la kufuata maelekezo liko namna gani? Kwa hivyo Mungu anamrejesha, anamrudisha huyu dada kwa mama Sarai kwa sababu Mungu anampenda, Mungu anamkusudi naye, na kwamba pamoja na udhaifu alionao anamwambia rudi kajifunze. Na tunamshukuru Mungu kwamba huyu dada akasikiliza hayo maelekezo. Katika ule mstari wa 10 hadi wa 12, malaika anamwambia sasa wewe ni mjamzito. Sasa swali linakuja, je, alikuwa kwani hii sio habari, haikuwa breaking news. Huyu dada tayari anajua ni mjamzito, na huo ujauzito ndio ulisababisha akaanza kuwa na kiburi. Lakini malaika anaendelea zaidi. Huyu binti alikuwa anajua yeye ni mjamzito, lakini alikuwa hajajua amebeba kitu gani.
Kwa hivyo Mungu anamfunulia, bado yuko pale jangwani, anamfunulia, anamwambia umebeba ujauzito, una mimba sawa, lakini kumbuka hii miaka hii hapakuwa na x-ray, hapakuwa na ultrasound, ilikuwa haiwezekani kujua umebeba mtoto gani. Okay, labda Mungu mwenyewe afunue. Kwa hivyo Mungu anamfunulia, anamwambia uliyebeba, umebeba mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Ishmael. Kwa hivyo sasa rudi ili usije ukaharibu hicho kitu kikubwa. Na huyu Ishmael atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kuwa mtu wa vita. Najua wengine mtakuwa na maswali, kwa nini Mungu anasema atakuwa na vita, atapambana na ndugu zake? Hiyo ni topic ya siku nyingine. Anasema huyu ni mtu mkubwa, kwa hivyo rudi ili usije ukapoteza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Rafiki yangu, haijalishi umebeba kitu kikubwa namna gani, ni lazima ujifunze unyenyekevu, kusikiliza, kunyenyekea na kuwaheshimu wale waliokufungulia mlango, waliokusaidia kufika ama hata kugundua ulichonacho ndani yako. Kwa hivyo malaika anamwambia umebeba mtoto wa kiume na jina lake anaitwa Ishmael. Kwa hivyo sasa anapewa mpaka na jina na anarudi sasa nyumbani. Ukisoma mstari ule wa 13 na wa 14, this is an amazing scripture. Baada ya ile discussion, baada ya yale mazungumzo, Hajiri anampa Mungu jina. Sasa naomba nisome hichi kifungu kwenye tafsiri ile ya neno ambayo ni kama NIV, kwamba Hajiri akampa Bwana aliyezungumza naye jina hili, wewe ndiyo Mungu unionaye, kwa maana alisema sasa nimemuona yeye anayeniona mimi. Mwisho wa siku Hajiri akampa Mungu jina kwamba wewe ni Mungu unayeniona, kwamba pamoja na kwamba alikuwa kiburi kimempotosha, amepotea njia, lakini yuko Mungu anayetutazama, ni Mungu anayetuangalia hata ambapo hakuna anayetuangalia. Kumbuka huyu mama yuko jangwani na ujauzito, anasema wewe ni Mungu unionaye. Baadaye akarudi nyumbani, na alirudije kwa Sara? Naamini kwa sababu malaika alikuwa ameshamwambia rudi kwa mama yako ukanyenyekee. Alienda akaomba msamaha na Sara akamfungulia tena nyumba. Maana yake ni kwamba Sara hakuwa mkorofi, lakini matendo na kiburi cha huyu dada kilisababisha mama Sara awe mkorofi. Kwa hivyo nikasema mara nyingine tunaweza tukawaharibu hata watu wazuri ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yetu sababu ya viburi vyetu ama kutokutii ama kutosikiliza. So baada ya kuwa amerudi kule kwa nyumbani, na alikaa muda mrefu pale nyumbani, wiki ijayo nitaenda kufafanua hilo. Baada ya kujifungua mtoto akamuita jina lake Abraham, ndo akamuita mtoto Ishmael. Abraham alijuaje huyu mtoto anatakiwa aitwe jina Ishmael? Ni kwa sababu Hajiri aliwaelezea kilichomtokea jangwani na nini kimemrudisha nyumbani. Ndio maana baada ya kushare huo ushuhuda wakamsikiliza, na alipozaa mtoto wakamuita jina lake Ishmael, kwamba maana ya jina Ishmael ni wewe ni Mungu unionaye. Kwa hivyo Mungu anapotupa neno lake, iliwe neno la kinabii ama Mungu anapotuma neno lake katika maisha yetu, Mungu yeye neno halimbadilishi yeye, anataka neno litubadilishe sisi. Kwa hivyo hapa huyu mama anamuita mtoto kitu ambacho kinaendelea kumkumbusha uaminifu wa Mungu katika maisha yake. Kwa hivyo huyu mtoto anaitwa Ishmael, wewe ni Mungu unionaye. Pamoja na kwamba huyu Hajiri alikuwa mkorofi, alikuwa na madhaifu, lakini tunaona mpango wa Mungu kwa maisha yake uliendelea kusimama. Na sisi basi, pamoja na yote, lazima tujue kwamba mpango wa Mungu kwa maisha yetu unaendelea kusimama, lakini tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa kuwa watii, tunapaswa kuwaheshimu wale watu ambao Mungu aliwatumia kwa namna moja ama nyingine kutupeleka mahali ama kutuvusha hatua moja kwenda nyingine. Kwa hivyo kwa leo naomba niishie hapa, ila next week taendelea kwenye sehemu nyingine. Kwa hivyo nirudishe kipindi kwa moderator. Asante.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere kwa kuweza kurudi katika kipindi na kuweza kutuwekea pazuri kabisa pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia tuishe kwa siku ya leo. Naam, nashukuru sana, na kwa sababu ya muda basi tutadumbukia moja kwa moja katika sehemu ya maswali na majibu. Na kama sisikiki vizuri, tafadhali kuwa tayari kujump in. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, and then jina la kwanza kwa ulipo toka hewani kwa dakika 3. Karibu tu katika maswali na majibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, tusione shari. Okay, inawezekana si swali, inaweza ikawa ni cha kuchangia, cha kuongezea katika yale ambayo umeyasikia kwa siku ya leo. Ruksa. Basi kwanza jiondoe katika mute, alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu, nafikiri ni Mama Mtoshobia.
Ndiyo, Mama Mtashibe toka PA.
Amen, karibu.
Asante. Swali langu linaweza likawa sijui kama mtumishi labda bila shaka naye analijua kwa sababu amesoma kuliko labda sisi, lakini nitaka kujua kwamba wale vijakazi, maana ilikuwa ni mila na desturi, ndio wale vijakazi ambao walikuwa wanatolewa kwa watu wanaoolewa. Kwa mfano tuseme kwa Sara, alikuwa ni anapewa kijakazi kama yani mfanyakazi anayetafutwa, au ni kijakazi kutoka kwenye ukoo wa huyo mama, yani within the family, kwamba ndiye anakwenda naye, au alikuwa ni mtu tu? Asante.
Aha, asante, hilo ni swali zuri. In those days watu ambao walikuwa na uwezo kwenye nyumba zao walikuwa na watu wengi wa kuwasaidia. Kwa hivyo familia inawezekana ni wazazi. Kwa hivyo mtoto anapokuja kuolewa, familia ndo wanaamua ni nani aende na huyu binti yetu. Kwa hivyo sio lazima awe ndugu, walikuwa tu ni wanaweza wakapick randomly, wakachagua tu kwamba wewe utaenda na huyu. Ama kwa sababu pia walikuwa kwa mfano mabinti wa watu wenye nguvu, walikuwa na wale kama ni kama watumishi wao. Kwa hivyo kwamba huyu yuko karibu naye, anamfahamu, kwa hivyo anaondoka naye, anakuwa kwenda kumsaidia kazi, lakini panapotokea shida ya uzazi anakuwa pale kumzalia watoto. Kwa hivyo ilikuwa ni mila yao. Lakini sasa kutokana na kwamba ilikuwa ni mila yao, haina maana kwamba ilikuwa ni mila sahihi. Na ndio maana Ibrahim pale alipaswa kusikiliza Mungu alikuwa amemwagiza nini. Lakini ile andiko tulisoma mstari wa pili pale, anasema Ibrahim akasikiliza sauti ya mke wake. Wakati iliyomtoa nyumbani kwao kumleta hapo Kanaani ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo Ibrahim angepaswa kuisikiliza kwanza sauti ya Mungu. Yeah.
Asante. Naomba niongeze tena kidogo hapo. Sasa kwa mfano, asante.
Karibu.
Kwa mfano ingetokea yani yule mama asingekuwa na kiburi, yani akawa mtoto mzuri kama alivyokuja, akazaa labda akaendelea kuzaa watoto, yani wewe unazaa tu unamzalia huyo, halafu yani wewe katika maisha yako sijui inakuwaje, unaweza ukatoka ukaolewa pengine, au sijui ilikuwa inakuwaje?
Ilikuwa ni mila ya namna hiyo, yani hiyo ndo culture. Na hizo mila zipo. Kwa mfano kule mkoa wa Mara wa Kuria, kabila la Wakuria, hata Wazanaki na watu wengi wa mkoa wa Mara, kuna wamama ambao wabibi wale wenye mang'ombe na nini na nini, anaoa kwa maana ya kwamba anachukua binti anampa labda mtoto wake ama mjukuu, anamzalia, hapo watoto wanakuwa wa kwake. Kwa hivyo ni kama ilikuwa system kama ya surrogate.
Okay.
Ni kama kwa mfano sasa hivi, kwa mfano India kuna hiyo iko sana, hata hapa Marekani na nchi zingine, kwamba labda mtu ana changamoto ya uzazi, kwa hivyo mbegu zinachukuliwa zinawekwa kwenye tumbo la mtu la dada mwingine, anazaa mtoto, na huyo mtoto akimzaa anawakabidhi wale wazazi. Kwa hivyo ilikuwa ni kind of surrogate. Kwa hivyo ilikuwa ni utaratibu wao. Kwa hivyo ilikuwa ni mila, sio kwamba ndio ulikuwa mpango wa Mungu, lakini ilikuwa ni mila yao.
Ndiyo.
Yeah.
Asante mtumishi, nimeelewa.
Yeah.
Asante sana Mama Mtoshobia kwa maswali mawili mazuri. Kuna moja limekuja tayari kwenye studio hapa, tutalishughulikia next week, lakini nasikia kuna mtu mwingine yuko tayari. Kama uko tayari, jina la kwanza hapa ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ya, mimi naitwa Dada Josephine.
Swali langu ni kwanza nashukuru kwa ajili ya somo la leo, lakini swali langu, Ibrahim tunajua kabisa ni baba wa imani sana. Sasa kama yeye ameamua muamini Mungu na tumeona kabisa katika leo mafundisho ya leo kashaenda kona, kapewa mjakazi na kakubali, hajasema kwamba bado anamwamini Mungu. Sasa huo imani wake, kwa nini bado anaendelea kuitwa baba wa imani kwa vigezo vikubwa, japo hakumwamini? Tunaona wazi kwamba alitii sauti ya mkewe, hakutii sauti ya Mungu, hakumwamini. Hapo imekaaje? Na ndio baba yetu wa imani.
Yeah. Okay. Hilo ni swali zuri. Ibrahim, Biblia inasema alihesabiwa haki. Kwa hivyo, kwa mfano hata sisi tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu hatuangalii kwa haki yetu, anatuangalia sisi kwa haki kupitia Yesu Kristo tunahesabiwa wenye haki. Tunapoitwa watakatifu mbele za Mungu, haina maana kwamba hatukosei. Abraham alikuwa ni mwanadamu, alikosea, lakini alikosea na akatubu, kama vile ambavyo na sisi tunakosea, tunatubu, na Mungu ni wa rehema, anatubadilisha. Sasa Abraham kwa nini anaitwa baba wa imani? Anaitwa baba wa imani kwa sababu kupitia yeye ndio Mungu anaanzisha mchakato wa kutengeneza taifa ambalo atalipitia kuja kuleta mkombozi. Kwa hivyo Abraham, kumbuka Mungu anamwambia kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hivyo ni baba wa imani kwa sababu alianza kutembea na Mungu pamoja na mapungufu hayo, lakini bado macho yake yalikuwa anamtazama Mungu. Na hata pale alikuwa anakosea, nakumbuka wakati wanapita Misri, akasema mke wake ni akaanza kusema uongo, nusu uongo, kwamba mke wake ni dada yake. Of course hakuwa anasema uongo, ulikuwa ni ukweli, kwa sababu Abraham na Sara walikuwa wanashare baba, lakini walikuwa na mama tofauti. Kwa hivyo ni kweli alikuwa dada yake, lakini walikuwa wa mama tofauti. Sasa wakati ule walikuwa wanaweza kuoana, na tunajua watu wa mashariki ya mbali hata mtu na anko wanaoana. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kimila hapa. Kwa hivyo Abraham aliposema Sara, useme wewe sio mke wangu, ni dada yangu, ule ulikuwa ni ukweli nusu. Ni kweli alikuwa ni dada yake, lakini alikuwa ni mke wake. Kwa hivyo unaona hayo ni mapungufu ya Ibrahim, lakini bado Mungu wa rehema yuko willing kumsamehe na kumtembea na yeye na kumbadilisha, na alikuja akamaliza vizuri. Vile vile na sisi, unapojikwaa usibakie pale chini, Mungu yupo kukuinua ili aweze kutimiza mpango wake kwenye maisha yetu. Kwa hivyo Ibrahim bado ni baba wa imani, kwa sababu Mungu alimchagua kupitia yeye sisi wote tukazaliwa. Na ukisoma hata katika Warumi sura ya 4 anasema yeye ni baba yetu, sio baba tu wa Wayahudi wale wa damu, lakini wote sisi tuliozaliwa na wenye imani kama ya kwake. Na hiyo imani sio kwa matendo yake, lakini imani, baba ya imani, kwamba kumwangalia Mungu aliyemuita, anayefanya vitu ambavyo havipo vikawepo. Ya
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen, amen, amen. Taruhusu swali la mwisho kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Karibu.
Asante kwa kuniruhusu. Mimi swali langu nashindwa namna ya kuiweka vizuri.
Amen.
Sasa tunaamini kwamba Sara na Ibrahimu ni watu ambao tunapaswa kuiga mwenendo wao, lakini sasa tunaona kwamba Sara pale alipoanza nani Hajiri alipomfanyia kiburi, kutomnyenyekea, Sara akamlipiza, yani akamfanyia mabaya mpaka Hajiri akakimbia. Sasa hapo anatufundisha nini? Si tunasoma neno la Mungu tunasema kwamba kisasi tumwachie Bwana. Mbona yeye akuvumilia haya aliyokuwa anatendewa ili Bwana ndiye aje akamlipie? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Hilo ni swali zuri, kwamba Sara na Abraham wote ni wanadamu, wana feelings, wana hisia, wanaumizwa, wanachoka. Ni kama vile Elia ambaye alipelekwa mbinguni na gari la moto. Ilifika mahali akawa suicide, akawa anasema Mungu, mimi ni afadhali nife. Akaanza kwa sababu ni mwanadamu. Na ukisoma kitabu cha James chapter 5, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17, anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, lakini Alimuomba Mungu. Sasa tunachojifunza ni hiki, ni kwamba no matter how spiritual you are, haijalishi uko kiroho namna gani, wewe bado ni mwanadamu, una mapungufu, na tunamhitaji Mungu anayetu perfect, anayetufanya tuwe sahihi mbele yake. Tunasimama kwa neema, tumeokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo, ili mtu awaye yeyote asije akajisifu. Kwa hivyo Biblia huwa iko wazi. Mtu alipokosea, Biblia inasema huyu alikosea hapa. Mtu ambapo alitubu, huyu alitubu hapa. Ni kama pia Daudi, Biblia inasema mtu wa moyo wangu. Haina maana kwamba Daudi alikuwa akosei, alikuwa anakosea, lakini alikuwa anafanya nini baada ya kukosea? Alikuwa anatubu na kugeuka na moyo wake unamlilia. Ndio maana akaandika Zaburi ya 51, anasema Mungu nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Kwa hivyo Ibrahim na Sara bado ni mashujaa wa imani, lakini pia wanatuonyesha walikuwa ni wanadamu wenye mapungufu, lakini Mungu aliye mkamilifu, tunapojitolea kwake, yeye anatusaidia hata katika mapungufu yetu. Ndio maana kichwa cha somo kinasema uaminifu wa Mungu katika madhaifu yetu, katika mapungufu yetu, yeye anabaki kuwa Mungu. Ndio maana Petro aliitwa na Yesu, tembea juu ya maji, na yeye akaanza kutembea, lakini kama mwanadamu alipoangalia uhalisia akapata hofu, akaanza kuzama. Yesu akamshika mkono akamsaidia.
Amen.
Kwa hivyo na sisi tunapozama, Mungu yuko kutushika mkono.
Amen. Asante sana mchungaji.
Amen. Asante sana, asante sana mwalimu kwa majibu mazuri kabisa, na kwa sababu ya muda basi nalazimika kuweka nukta. Inanipa viashirio viwili. Cha kwanza inanipa viashirio kwamba mlolongo wa maswali na audience kubwa nilokuwa nayo kwa siku ya leo, basi Mungu akijalia tutoka pamoja next week katika part 2. Hiyo ni ashirio la kwanza. Ashirio la pili inaonyesha kwamba jinsi gani wengi wataweza kukumbuka kwamba huyu ni profesa ambaye ni moja kati ya maprofesa wanaotufundisha katika chuo chetu cha Umoja International Bible College, na kwa sababu muhula mpya unaanza, basi nafikiri wengi mtakuwa mnajiuliza kwamba mnasubiri nini. Amen. Tunamshukuru Mungu katika hicho, na nichukue nafasi hii basi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla hizo credit, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu, and then moja kwa moja atatualisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Hilda Byabato na Jimo Msemo kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana sana Profesa Dr. Nzogere kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya katika hii hatua ya kwanza, tukiwa tunategemea kabisa kuingia hatua ya pili. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kazi kubwa na nzuri.
Amina, nashukuru Pastor.
Na mwisho nishukuru watu wote waliouliza maswali, imekuwa ni maswali mazuri ya kujenga, na naamini baadaye Brother Jerry atakuja kuwashukuru, lakini maswali yamekuwa mazuri ya kujenga, na maswali yanapoulizwa yanatupa ufahamu zaidi wa somo. Kwa Mungu awabariki sana watu wote kabisa ambao mmeweza kuuliza maswali mbalimbali. Na mwisho tutakwenda sasa kwenye declaration, na kama katibu wa outreach unaweza ukatukumbusha declaration yetu ya mwezi huu. Tumeanza mwezi mpya na bado nilikuwa sijaiclaim ile declaration. Kama unaweza kutusomea mara moja alafu tuende kwenye declaration, nitashukuru. Au Pastor Mangesho mwenyewe.
Amen. Amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki Dokta. Asante sana Profesa Nzogere kwa somo zuri kabisa. Mungu akubariki. Basi mwezi huu wa 8, naomba kidogo nipitie kwenye kumbukumbu zangu hapa ili nisiongee uongo. Amen. Mwezi wa 8 tuna deal na swala la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto kwenye maeneo mbalimbali, mashuleni, makanisani, mitaani na mahali popote ambapo tunaamini watoto wetu wanaweza wakaenda kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tunasimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza Sura ile ya 6 mstari wa 18 linasema ikimbieni zinaa. Kwa hiyo tunawazingira watoto kwa maombi kila kona, kila mtaa, kila mahali. Watoto wa Marekani, watoto wa kwenye state yako au mahali popote ambapo Mungu amekupanda kwa wakati huu, wakumbatie watoto mwezi wa 8. Na ninatumia fursa hii kabla sijamrudishia dokta kuwaalika watu wote tuje kwenye vipindi tusikie walimu wanavyochambua hii mada na tuweze kuwa na mzigo wa kumlilia Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Hakuna mtoto atakayebaki nyuma akichezewa chezewa na child molestation katika nchi hii. Mungu awabariki sana. Karibu dokta. Amen.
Asante sana. Basi tuende kwa pamoja tukapinge roho unyanyasaji wa watoto katika nchi ya Marekani na state yako kama walivyotuelekeza. Dakika moja tafadhali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na neema, tunasimama katika
Tunasimama na Wakorintho wa kwanza 18 tunapopinga masuala yote ya zinaa. Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunasimama tukipinga child molestation, unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakemea, tunapinga kila mahali ambapo matukio hayo yanatokea, ni majumbani, ni mashuleni, ni makanisani, ni kwenye public transportation, popote Mungu, kwa jina la Yesu tunafuta, tunakataa, tunaharibu, tunateketeza kabisa mipango ya mwovu shetani kutuharibia watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwenye paki kote tunakataa kwa jina la Yesu, tunapinga, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatadhurika na huo unyanyasaji, watoto wetu wataharibiwa maisha kwa sababu ya tamaa za kijinga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tusikie, Baba tusaidie kwa ajili ya watoto wetu, ni wadogo wasiokuwa na hatia ya Mungu, kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Jehova Mungu wa mbinguni, ingilia kati ukatulindia watoto wetu wakawe salama Baba, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa sababu tunajua unatusikia na unatujibu sawasawa na mapenzi yako Mungu, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wetu, asante Jehova, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Yeye hadi awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Rev. Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration ya outreach ya mwezi huu wa 8 na kutulisha kipindi kwa sala ya jioni. Sasa tuko nafasi kuwashukuru wote ambao tulikuwa mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Tumefurahi Mungu kwamba tumeona kuona line 69 zikiwa zimejoin directly. Tunafahamu kuna ambao mko zaidi ya mmoja katika line, na kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Tukiongozwa na mama yangu Mama Mtoshobia Priska pale PA, dada yangu Josephine Tayo pale H-Town, pamoja na mama yangu Mama Benedetta Kavishe kutoka pale Ohio. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bustani, dada Priska Mungai-Mshana, dada Priska Mshana nitazungumza, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.